Kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theruthi zira nazopata mia filmia. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi, niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi pakukuibia dia. Pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Pawa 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 naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Nilifeli sekondari kwenda chuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo, oh, nikupambe kwa matari mwilini wenguo. Na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi, niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana wawezi pakukuibia dia. Pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Pawa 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 naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Pawa pawa naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa.
Assalamu alaikum Sheikh.
Waalaikum salam.
Sheikh, naona furaha kubwa sana. Kuna jambo gani leo?
Leo ilikuwa siku yangu azimu kabisa ya ndoa ya kumwoa mke wangu kipenzi Ziana Juma Satima. Nadhani hapa sherehe imeshakamilika tayari. Na mambo.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Bakari.
Wewe ni kabila gani?
Ni Myao.
Sheikh, hongera sana kaka, uko vizuri sana.
Asante sana. Asante sana.
Sheikh, taarifa ninazo, elimu unayo, au bado ni wanawake tu. Kwa hiyo la msingi kwenda nao kwa lile ambalo kwenda nao vile ambalo Mungu anataka. Sawa Sheikh?
Haya sawa.
Hongera sana kaka.
Asante sana.
Kaka, umepambana. Hongera sana. Naona umechukua udongo wa Maka hapo. Hakuna shida hapo kaka. Hongera sana.
Haya asante. Haya asante.
Nashukuru sana uko pamoja siku leo kipindi chako Naheka. Asante sana mwalimu.
Haya karibu sana.
Habari za leo?
Salama kabisa.
Hali zaidi.
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona furaha kubwa sana. Kuna jambo gani leo?
Kuna harusi yangu.
Kuna harusi yako. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ziana Juma Satma.
Na mume wako mtarajiwa anaitwa nani?
Anaitwa Mohamed Hamis Bakari.
I see. Ulimwonea wapi bonge la bwana wewe?
Bonge la bwana, tulikutana kazini katika vikao vyetu vya halmashauri, nikawa muona huyo bwana.
Umekutana kazini. Wow, hongera sana. Anaitwa nani?
Asante. Anaitwa Mohamed Hamis Bakari.
Yeye ni kabila gani?
Yeye ni Makua.
Yeye ni
Gari. Makua.
Makua na wewe?
Pokea.
Na mimi Makua pia.
Hongera sana. Na leo unazungumza ikiwa ni tarehe ngapi?
Asante. Leo ni tarehe 12 mwezi wa 7 2025.
Ndio siku ambayo rasmi yenyewe, sio? Na hii ndoa inafungwa wapi?
Ndiyo, ndiyo. Inafungwa jina Masasi.
Wow, hongera sana. Uko juu.
Asante, asante.
Uko juu, umependeza sana.
Kabisa kabisa.
Asante sana, uko pamoja siku leo, kituo chako Naheka pamoja na Swati. Asante sana.
Asante sana.
Kama anavyoonekana mama kizaa chema. Habari za leo dada?
Salama tu, habari yako?
Mimi nashukuru.
Ndio.
Dada yangu nimezoea kuita Binti Umi. Umeniita mimi kakako Naheka siku ya leo ya tarehe 12 ya mwezi wa 7, lakini ninaona una furaha kubwa sana dada. Kuna jambo gani hapa nyumbani?
Hapa kuna jambo la harusi namuozesha mwanangu.
Unamuozesha mwanao ambaye anaitwa nani?
Bi Ziana Juma Satima.
Hongera sana.
Asante.
Kama mama kizaa chema, unamwambia nini mtoto huyu ndani ya maisha yake?
Mimi namwelekeza tu ajali amjali mume wake na ajali kumtii Mwenyezi Mungu. Yaani afuate yale ya Mwenyezi Mungu na mjali mumewe.
Mama, nikwambie kitu. Mtoto mleavyo.
Ndivyo akuavyo.
Dada, toka nimekuja Masasi hii, toka nimeanza kufahamu dada, mimi sijawahi kuona kichwa chako hata siku hii.
Moja.
Kwa hiyo ndio wanaposema mtoto mleavyo.
Ndivyo akuavyo.
Kwa hiyo hata binti yako toka nimeanza kumfahamu hamna siku hata siku moja nywele imefanya nini?
Umemwona?
Kwa hiyo naamini na wewe mwenyewe ni mtu wa swala tano. Mimi naamini hata mtoto amefuata kule kule.
Njia zangu.
Familia mzima ukifuata mzee Umi na wote mko kule kule. Kwa hiyo naamini kwamba Mungu ni kila kitu. Wewe umesema mambo haya mawili, amtii mumewe na afuate nini?
Ndio. Ndio. Maamrisho ya Mwenyezi Mungu.
Hongera sana mama kwa kuweza kutambua juu ya hili swala na kupa hongera.
Asante. Sawa.
Kuna lingine tena mama?
Sina zaidi, ninawakaribisha sana, nawapenda sana.
Ete, hongera sana mama. Mama, mbona maneno yako ya pointi sana mama?
Asante.
Wewe ni uko sekta gani? Ni mwalimu au ni nani? Naona kwamba unaongea vitu ambavyo shortcut vikueleweka.
Mimi ni mama wa nyumbani.
Au ni mtu wa siasa?
Mimi ni mama wa nyumbani.
Mama wa nyumbani? Mama uko vizuri.
Asante.
Yaani kwamba bwana, hii fomu safari hii kutoka ya ubunge wa diwani chukua. Mama uko vizuri. Hongera sana.
Asante, asante.
Nashukuru sana uko pamoja siku leo chako Naheka. Asante sana.
Asante sana.
Habari za leo mama mdogo?
Salama kaka.
Hali zaidi mama mdogo.
Salama, labda wewe.
Mimi niko vizuri. Mama mdogo, mbona furaha kubwa sana, kuna nini?
Kuna shughuli, kuna jambo letu la harusi la binti yetu mpendwa Ziana Juma Satma.
Ya harusi. Wow. Wow, hongera sana. Nikuulize kitu mama mdogo.
Asante.
Naona unafurahi sana. Wewe mwenyewe uko kwenye ndoa?
Sana. Nipo kwenye ndoa baba.
Kwenye ndoa. Una takribani miaka mingapi ndani ya ndoa yako?
Baba na miaka 10 katika ndoa yangu.
Wow, hongera sana. Uko vizuri. Miaka mingapi?
10 baba.
Na mume wako yeye ni kabila gani?
Mume wangu kabila lake Matumbi.
Matumbi. Na wewe ni kabila gani?
Makua baba.
Unataka kuniambia kwamba katika miaka hii 10 wanasema vikombe vilikuwa sehemu moja vilikuwa kugongana. Ina maana madogo madogo yapo au yanakuwaje hapa?
Katika ndoa kugombana jambo la kawaida, lakini tusiliwekee maanani sana kwa sababu ndoa kikubwa uvumilivu, kupendana, ndio hivyo.
Kwa hiyo ndani ya miaka hii 10 kwamba pamoja haya mengine yapo madogo madogo, lakini je, umewahi kwenda hata kwa siku moja kwa msimamizi wa ndoa yako?
Hapana, sijai kwenda kwa msimamizi.
Mambo yote yanaishia wapi?
Ndani ya ndoa.
Rafiki zako hao wa pembeni wanajua taarifa za ndani mwako?
Hawajui.
Mambo yote yanajulikana wapi?
Ndani baba.
Wow, hongera sana. Na yule beki tatu nyumbani kwako mwisho wapi?
Asante. Mwisho sebleni chumbani kwangu hakuna tena.
Hakuna. Wow. Kwa hiyo unamwambia huyu wewe ni mama mdogo, kwa hiyo mwanao huyu unamwambia afuate mfano wa nani?
Afuate mfano wangu mimi.
Wow, hongera sana, uko vizuri.
Asante, asante.
Je, jirani zako ni rafiki zako au ni maadui?
Jirani zangu ni marafiki zangu.
Kwa sababu likitoka la usiku ndio kwanza kufanya nini?
La kunisaidia wa kwanza ni wao.
Kabla ya wengine. Kwa hiyo unamwambia kwamba mtoto wako mdogo afanye afuate nyenzo gani?
Za kwangu mimi.
Wow, hongera sana. Je, unapotoka kuelekea katika majukumu mengine unampa taarifa baba, yaani mume wako, au unaondoka kivyako?
Asante. Hamna, la kwanza kabisa nipate taarifa kutoka kwa mume wangu, yeye ndo anipa ruksa, ndo nafuata. Kama hataki siwezi kwenda kwa sababu yeye ndo mwenye majukumu yake kwangu mimi.
Wow, hongera sana.
Asante.
Uko vizuri sana. Dini unaifahamu.
Asante. Asante.
Hongera sana. I say, labda lingine nikuulize swali moja.
Asante baba.
Kwa hiyo wewe katika wale umo ambaye mume akilala usiku unachukua simu kuanza kutuma message au unafanyaje katika hili swala?
Hilo jambo baya sana kuchezea simu ya mumeo, kwa sababu jambo simu ya mumeo ni jambo, yani tuseme jambo halipendezi kwa kweli.
Halipendezi eh?
Halipendezi kuchezea simu ya mumeo.
Unaweza kupata mabibi, sio?
Unaweza kupata BP, pressure nini, kwa sababu simu ya mume fanya kama nani bomu yani.
Uko vizuri sana, nimefurahi sana. Kwa hiyo ina maana kwamba unamwambia binti yako asiguse simu ya nani?
Namwambia binti yangu Ziana Juma aache kuchezea kuanzia leo hii. Kama alikuwa na tabia ya kuchezea simu, akishaingia katika ndoa aache kabisa kuchezea simu. Maanake simu sio kitu kizuri sana. Simu yani fanya kama yeye simu yake na wewe simu yake. Labda kukabidhi kwa jambo fulani, ila sio kuchukua tu kuchezea chezea, hii haina maana. Simu ndo kitu kikubwa sana cha kugombanisha ndoa za watu.
Dada, mimi nashukuru sana. Kumbe ndio maana umevumilia ndani ya miaka 10, umeepukana kuchezea simu. Sababu simu ndio kitu ambacho ni matatizo makubwa.
Baba.
Shetani ni simu. Ila wewe ukitaka upate matatizo chezea nini?
Simu.
Simu. Haifai. Nashukuru sana.
Asante.
Mama mdogo uko vizuri. Yaani miaka 10 ndani ya ndoa. Hongera sana. Mungu akusaidie ufike miaka hiyo.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Ni mfano ambao kuiga. Uko vizuri sana.
Asante.
Nashukuru sana. Uko pamoja siku leo, piga picha yako Naheka akiwepo na Swati. Nashukuru sana. Upo juu. Hapana chezea wewe.
Asante.
Yaani nimekukubali.
Asante.
Hapana chezea wewe. Kwanza Mungu amekujalia namba 8 hiyo. Hongera sana. Uko juu. Uko safi sana. Tuongee mengi.
Asante.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante sana. Kuna jambo moja mama mdogo nikuulize. Sawa? Unapofanya jambo la kimaendeleo, hata kama unacheza mchezo fulani au jambo fulani, unamshauri mwenzako kwamba hiki najenga au unajenga kwa siri?
Muhimu jambo ukifanya jambo ambalo litafanya kimaendeleo, muhimu kumshirikisha mume jambo lolote ile ndio jambo sahihi.
Sahihi, eh? Kwa hiyo ukifanya kwa siri, mwenzako akija kujua kinachoendelea ni nini?
Vibaya sana kwa sababu inaleta mgogoro, unaweza vitu vingine hauviwezi kuvimudu, mwisho wa siku unaweza kuleta balaa katika ndani ya ndoa. Unaweza vitu vingine mtu ukawa amechukuliwa au mgogoro lazima utakuwepo katika ndani ya ndoa.
Basi asante sana. Kwamba unamaanisha kwamba cha mume chenu wote na cha mwanamke, ila sasa hivi mambo yamebadilika kwamba cha mwanamke cha kwake yeye.
Ni chako, ni cha hilo jambo alifute, namwambia binti yangu Ziana hilo jambo alifute kabisa. Chake ni cha mumewe, cha mumewe ni chake.
Asante sana, nashukuru sana. Upo juu.
Asante.
Hiyo ngoma original ya kuchana, huo mwanya we.
Umwanya ni original kabisa. Umwanya ni wa familia yetu wote tuna mwanya.
Kwa hiyo na wewe udongo wa maka au
Au udongo ni wa Maka kabisa.
nimeona hiyo soga ya Kiarabu hiyo. Hongera sana, asante sana, nashukuru sana.
Asante.
Kidogo we, lakini tunatosha we, tupo kidogo we.
Alokutuma mwambie nipo, na ukijitia mfunguzi, sisi ndio funga kazi. Mashabiki wamechoka sasa ngoma chini. Sasa wanataka ngoma juu. Juma Ngumi, diwani wa Kigamboni. Sikiliza utunzi wa kihistoria kutoka kwa Temba eh. Inaumaje?
Line in. FM radio. Bluetooth. Play USB. Play USB. Play USB.
Ndoa yako kesho na kesho kutwa tukatae.
Play USB.
صدق الله العظيم المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، الذي نزل الفرقان على.
Queen of the best melody. Mama umenipa radhi, inipae katika dunia kuishi na nyinyi kazi. Rukia umenipa radhi, inipae katika dunia kuishi na nyinyi kazi. Binadamu kwenu umepotea, na
Sebegijimile, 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 engithi yimi nabafana sebegijimile, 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 sebegijimile. Yimi nabafana bami, engithi yimi nabafana bami, sa, yimi nabafana bami, sa, yimi nabafana bami, sa, yimi nabafana bami, asa, yimi nabafana bami, asa, yimi nabafana.
Ukitaka kutaka mandazi nione mimi hapa.
Ungepita huku, umesikia? Twende mbele kwa tukasoma.
Ukitaka kuona mandazi nione mimi.
Tunakula hapa hapa.
Halo. Halo? Halo? Niambie.
Kupika saa ngapi kesho jamani? Saa 3 eh?
Sisi tunakuja saa 11 hapa asubuhi. Aje saa 3, sisi saa 2 tumefunika funika zamani.
Saa 2 eh? Reporting time saa ngapi? Nije saa ngapi?
Wanakeshea.
Wanakeshea. Saa 11 wako hapo.
Okay. Ah, kwa hiyo
Nani ndoa ya saa 7 alafu saa 8.
Sawa basi, kwa video na uwezo wa saa 1, labda nije saa 1. Haya, hongereni sana. Mumependeza sana. Mapacha watatu. Hapana chezea. Muishi miaka 100. Hongereni sana. Sura za duara hizo. Watoto wa Chungutwa, Waarabu hao. Hongereni sana. Wao, hongereni sana, muko vizuri. Aisee, nipeni siri ya meno yenu. Naona yote meupe, nini mnatumia? White dent. Hongereni sana. Hongera sana. Unaona, naona sura za duara hizo. Dada mtu, niambie. Sikuelewi, kwani wewe uko upande wa dadangu, wewe uko upande wa BP, uko upande gani? Naona every day kitambaa chekundu. Sielewi uko upande gani wewe?
Wa Jangwani.
Jangwani.
Mimi Jangwani. Yaani hii imekuwa tu kama nani. Lakini mimi Jangwani asilia.
Asilia eti?
Yaani siami.
Au wami. Kweli kabisa.
Mwananchi.
Hongera sana.
Asante.
Uko juu.
Asante
Juma Maraokwe, mama naona umevaa cheni moja kali sana. Magramu hayo. Chezea wewe. Uko juu. Hapana chezea. Hongera sana. Umeona eh? Ana wewe ndani ya dhahabu, si haba. Hongera sana. Si ngoma inaonekana hiyo.
Mashallah, tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Eti eh? Hongera sana.
Tunazo.
Pumzi unazo eti.
Na godi ya shilingi ya nani gramu 1 2 hiyo tunavaa.
Eti eh? Shepu mnazo.
Hapana, tunayo.
Chezea nyie. Hongera sana. Mko juu. Mungu amewajalia.